917, what's your emergency?
Hello Night Shift. Mi hapa naitwa Brayo.
Could you add the volume?
Huku kimeniramba leo mazee.
No, it's up. It's up.
Mi nilipatanga sponsor fulani madhe.
It's up. You guys are not listening? There?
Mm-hmm.
Alikuwa ananipa everything, like nilikuwa sikosagi vitu za ma PS5, vitu za ma games, kila kitu, jezi.
Unasikia?
Yaani sikosi chochote. Lakini sasa hadi nikapoteza mabeste zangu wa mtaani, nikaanza kuambia, "Eh, mazee, mi nimeomoka. Mi niko vizuri, hamnipati, hamniwezi, nishatoka kwa block." Kumbe ni kunoma mazee. Leo nimeamka naona shangaa, naona watu wakuwa wanapost, "Oh, rest in peace." Niko like, buda rada. Nashangaa rest in peace hapo, nikiangalia naona mokoro ni kali dedi, na mimi ndo huyo hapo sahii niko na mastress. Naanzaje kurudi home, naanzaje kurudi mtaani juu sasa everything of mine inachukuliwa. Rent inanidai juu rent alikuwa analipia rent ya 30K, 30K, imagine mazee, 30K. Nilikuwa naishi vizuri mazee, sasa hii rent imenilemea, lazima turudi mtaani. Yani god damn it, nasikia tu niko na ma stress left, right, center yani. Yani sijui nifanye nini, yani niko na maishi issue mingi, nafikiri nitarudi mtaani niweze kuongelesha maparo, niweze kuongelesha mbogi, lakini hizo hesabu haziingiani. Yani kila kitu imecrash bana, yani nasikia tu niko vibaya, sijui yani mnaweza nisaidiaje.
Brayo. Brayo, Brayo, Brayo. Kwanza, by the way, let me give him props for that. Is it Sheng? Bura ametunyorosha na maneno majamo majamo.
Okay. Okay.
Anyway, that you can clearly tell huyo ni mjamaa wako James, Gen Z, Gen Z. Natuongelesha Sheng. Wasema sijui nikashangaa rada ni gani jo. Eh?
Rada chafu.
Rada chafu.
Sasa ikiwa nyewe hamuelewi, mi naelewa ni?
Si tumeelewa.
Oh, kwa nafikiri mwasema hizo mashengu.
Unajua amenikumbusha.
Tumeelewa, tumempea props. You know, we give credit where it's due. That Sheng was amazing. I really enjoyed it. It's like mtu akuongeleshe kikwao. Kama sasa ukikaa na mtu akuongeleshe Kidigo. Kidigo is such a beautiful language, by the way. Ukimsikia ongea Kidigo ni kama melody. Huwa ni napenda sana kuambia, hebu ongea tena nikusikize.
Unajua amenikumbusha.
Yeah.
There's someone who wrote on Twitter.
Mm-hmm.
Just a young man.
Mm-hmm.
Akasema we mumama wake
Mm-hmm.
alikuwa anafanya KRA.
Mm-hmm.
Amepass.
Mm-hmm.
Sasa wakati walikuwa katika maziarani kwa mazishi pale.
Mm-hmm. Uh-huh. Alienda mazishi ya mama wake.
Alienda lakini alikaa nyuma ya tent.
The audacity.
Lakini ile nduru
No.
alipiga nduru, yani mpaka the husband to the woman akauliza, huyu ni mtoto wa mke wangu ama ni nani?
Ama what's going on?
Ama what's going on?
So the age difference was that huge. The husband thought huyu ni illegitimate child.
Yes. Yes.
Kumbe ni side piece.
Yes, yes. Sasa we alikuwa anaishi Ruaka, nyumba ya 30,000.
Damn it.
Anaishi vizuri. Saizi anaenda kuanzia wapi?
Unaona yule Jux alituimbia ile nyimbo. Unayemwita yo baby, kumbe naye ana baby. Na kuna mwingine wa Nairobi alituambia nini? Life ni kushare. Ndio hiyo sasa.
So kijana amekwama.
Sasa huyu but you see, Tony, I am so glad we started this session, this segment with this particular question.
Okay.
It's actually made us start with a little bit of a bang because I've always wondered what happens when your sponsor dies. All right. I've always wondered up until early this year, somebody also passed away, some very prominent man. Then we started seeing the ripple effects after. Hapa hapa Mombasa. We started seeing girls who were living in apartments walikuwa wanalipiwa 60,000, 50,000, 70,000. Wakaanza kujikusanya mdogo mdogo, wakirudi makwao, wakirudi makwao. Alafu hao wasichana ile kiburi walikuwa nayo, my friend, kiburi imetoka group of schools while their prominent man was still alive. The prominent man died. And from what I understand, he was helping a lot of young people, especially these young girls. So, sponsor, mti umeanguka. Sponsor si ndio mti? Mti umeanguka. What happens, eh? Because I'm pretty sure the sponsors, the family doesn't know you.
Mama Zakia.
Wajua kuna kitu kimoja sisi tunajisahau, especially hawa vijana. Wakipata mtu wa kumshika mkono, Usahau kule walikotoka. Usahau kule alikotoka kabisa. Akaacha marafiki, akadharau majirani, akajiona yeye sasa ndo amefika mbele, lakini akasahau kuna leo na kuna kesho. Unaona vile anavyosema, alikuwa akijiona yeye ni bora, yeye ndio yeye, mabeste wake wote, kila alichokuwa anataka yeye alikuwa akipewa.
Asema akashikiwa hadi PS5. Eh? Same mtaani yeye ndo alikuwa anatamba, yeye ndo ana PS5.
Yeye ndo kusema.
Yeye ndo kusema.
Waona? Sasa inatakikana wewe na si yeye tu mtoto wa kiume peke yake, hata watoto wa kike wako ambao wanawekwa, let to make it worse, mpaka wa kike waletewa birthday, waletewa gari mlangoni, unapewa.
Brayo. Wengi sana.
Na gari ya kishua.
Lakini sasa kule ulikotoka wewe ama kule ulikokuwa ukiishi zamani, wajiona Tena utasikia mtu anasema kule kuchafu naenda fanya nini? Hasa hawa walizaliwa pale pale, anatoka pale pale. Sasa huyo akija akifa utakuta hata hajasave hata peni.
Yeah, it is not a sustainable lifestyle kabisa.
Hajasave. Hajasave hata peni. Maanake anajua kila mwezi zitakuja, zitalipwa, nitapewa pocket money, nitanunuliwa, nitapewa. Sasa unaona anabakia wapi? Nyumbani haizi kurudi, marafiki haizi kwenda kuwafuata, maanake hakuna atakayemsaidia. Nani atamtaka? Kwa hivyo anatakana vijana, ikiwa ni maisha unayetaka, kumbuka na mbele na kumbuke kule ulikotoka.
Dogo amekwama, dogo amekwama, dogo mtaji umekatika, dogo mti umeanguka, dogo ukame umeingia.
I just hope and pray that she did not die from any sexually related diseases. Because sasa,
Unafikiria sana.
you see, Tony, I tell you, I saw this on TikTok. Eh? There's a lady who said, ati these women ambao wana date masponyo, sindio? And then they were asking about, oh, how I want to protect myself because, you know, there are so many diseases, with HIV being at the very top of it. This lady on TikTok said, "Madam, we unataka sponsor, sio?
Okay.
It comes with the package."
All right.
All right.
Okay.
So this kind of things you have to understand.
Okay.
Why would somebody who is 3 times your age be interested in you?
So Brian amekwama.
Brian amekwama.
Hajui aendelee, asiendelee. Arudi mtaani, asirudi mtaani.
No, hiyo si dilemma. Mama ashakufa, lazima arudi mtaani. What else is he going to do?
So for you, arudi mtaani.
Si ati, Tony, si ati he has a choice. Which choice? What choice does he have?
Nyumba ni 30K.
Hana hiyo 30K?
Mama Zakia, Brian arudi mtaani.
Mimi arudi tu, ikiwa hawezi kurudi pale mtaani, atafute mtaa mwingine ende akaanze maisha.
Ai. Arelocate.
Arelocate tu.
Akatafute mama mwingine huko.
Akatafute huko mbele. Manake hakuna njia nyingine. Aregee, akaombe msamaha, arudi kama vile zamani.
Oh my goodness. Yeah. Okay.
Hawezi, anaona ni aibu na hawezi kabisa.
Yeah.
Arelocate, atafute mtaa mwingine ende akaishi.
Manake pale pale zika hapa hawezi afford.
Hawezi. Manake huwezi kulipa rent pale.
Dogo, dogo, dogo.
Hebu ngoja tukusikie Tony.
Tafuta mumama mwingine.
Mwingine. Na akikosa.
Haizi kosa. Kwani huyu alimpata vipi?
Kitambo akitafuta nani atamlipia rent?
Huyu alimpata vipi?
Wajua Tony, it's as if you're advising him to do whatever it takes to retain that position.
Huyu alimpata vipi?
Mwisho akikosa mama ataingia yeye barabarani kujiuza. No, kweli rongo. Si wamwambia yani wewe endelea na hiyo lifestyle.
Tafuta mumama.
Huh?
Huyu alimpata vipi huyu mwenye amepasi?
Labda aliangukia tu.
Basi hivi utaangukia.
Hi, huwa it doesn't come twice in a life. Nasikia huwa ni once to in your lifetime, nasikia unapatanga tu once.
Unaishi Nyali.
Tony, nataka kukuuliza swali.
Unaishi Nyali.
Tony, nataka kukuuliza swali.
Ehe. Uliza.
Umemwambia atafute mumama. Na mumama humpati leo na kesho.
Ehe.
Waweza kumpata baada ya mwezi, miezi. Alafu naye atakuwa akilipa hiyo rent.
Let me now be this like this like that. I think he should just go back home. All right? Let him go back home and start afresh. And let me say this. By the end of the day, brother, sister, if today you get a chance, such kind of a chance, Buddha, save. Just save. For sure. Mi leo hii nikaangukia nikapata mumama. Hui. Lakini mmesema siwezi because of my...
Your ego.
Yeah. So, but if it happens, save.
Yeah.
If you're a lady, you get a good man who will take care of you very well. Use your brains. Save.
Save.
Just like wakati Najua Mombasa kumekwanga na shida ya maji sana. Maji fresh. So you make sure you have jerrycans. Ile siku maji inakuja, unajaza.
Ya maji. Na mimi na unajaza.
Wakati inapotea, Ya
Ya akiba.
Una maji.
akiba. You are sustained.
Unaweka ya siku za usoni.
That's it. So go back home, start afresh, and you'll figure yourself out. Look for something to do that you call it from your sweat.
Okay.
Nothing sweet like eating your own sweat.
Okay.
Yes.
All right. That's given. And I get where you're coming from, and I totally am in agreement with that.
Yeah.
The only thing I have a little bit of an issue with is this sponsor-sponsee kind of relationship where the other spouse happens to be somebody who is a family person. I don't think it's fair, and I don't like it when people break other people's families. I really don't like it. When you come across somebody who, especially for a man, you come across a woman who is married to somebody else, eh? I think you need to just leave her alone and respect that union.
Yes.
Afadhali mwanamke weza sema labda nitaolewa wa pili. Na hiyo kuolewa wa pili sio ati you're supposed to have an affair with him.
Yeah.
Kama ataka kuoa wa pili, he does it the correct way. So let's also not advocate for hizi kuvunja vunja manyumba nini. People have given a lot of their time, a lot of their effort, a lot of their finances into their families.
Yes.
So let's not advocate for that pia.
Absolutely.
Mimi hata sijui nimwambie nini huyo mtoto wa kiume.
Relocate.
Mi nimesema tu arelocate, enda katafute maisha kwingine. Na hao maisha hata akija akipatana na mama mwingine kama huyo, ajiulize mara mbili.
Okay.
Niende ama nisende?
All right.
Nichukue ama nisichukue?
Usichukue.
Because it's not really a sustainable lifestyle.
No,
Eh?
It isn't, by the way.
hata
It isn't.
Utakuja kujikuta umefika umri ambao now probably you've gotten yourself financially stable, now you want to start a life, lakini una laana for so many of the things you've done in your life, nothing is going right in your life, and you
kidogo.
Okay.
wonder, mbona vitu haviniendei vizuri?
Alafu pia jifikirie, we ni mtoto mdogo, unchukua mtu mzima kama Mama Zakia hapa.
Huogopi hata hayo maradhi, huogopi ni
Alafu kwani hutaki kutajwa jina?
Exactly.
Hutaki kutajwa jina?
Maanake hata kuzalia yule.
Wapi mayai yote yashakufa.